Moja, kama ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyotoa hakikisho la uhuru wa kujieleza na haki ya kupata habari, pamoja na kwamba jukumu la Jeshi la Polisi ni kusimamia sheria, pia ni wawezeshaji wa kuweka mazingira salama ili wananchi waweze kupata haki hizo. Pili, mazingira rafiki ya kiusalama na ulinzi wa waandishi wa habari ni suala muhimu na ni kipaumbele cha Jeshi la Polisi wakati wote katika kuhakikisha kuwa utulivu na usalama unaendelea kuimarishwa nchini. Tatu, Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kila mmoja anatekeleza majukumu yake katika mazingira yenye usalama wakati wote. Nne, tunawahakikishia Watanzania wakiwemo waandishi wa habari kuwa Jeshi la Polisi litaendelea kuwa tayari wakati wote kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa aina yoyote na hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kuchukua hatua haraka. Kama tulivyoanza kuimarisha msingi wa mashirikiano na waandishi wa habari, Jeshi la Polisi tutaendelea kukutana mara kwa mara ili kutatua changamoto zilizopo na kuendelea kujengeana uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja. Sita, Jeshi la Polisi lipo tayari wakati wote kushirikiana na waandishi wa habari kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na mikataba ya kimataifa na kikanda bila kuathiri majukumu na mipaka ya kila mmoja. Saba, ni vizuri kila mmoja atambue kuwa suala la ulinzi na usalama wa waandishi wa habari ni wajibu wa kila mmoja wetu, hasa kwa kutambua kuwa usalama unaanza na wewe na mimi, then unakuwa kwetu sote. Kama alivyowahi kusema Thomas Kempis, mwandishi na kiongozi wa kidini, na nukuu, "First keep peace with yourself, then can also bring peace to others." Mwisho wa kunukuu. Maneno haya yanamaanisha kwamba kwanza itunze amani yako mwenyewe, ndipo unaweza kuileta amani kwa wengine. Haya yamesemwa vizuri na ndugu yangu Olengurumwa. Anza kutunza amani yako, hubiri amani wewe kwanza, alafu ndio utegemee amani hiyo kuitawanya kwa watu wengine, na kila mmoja akishatekeleza wajibu wake huo, basi sisi wote tutakuwa salama na nchi yetu itaendelea kuwa tulivu. Nane, napenda kutoa wito pia kwa wamiliki wa vyombo vya habari. Ni vizuri kuwa na mikakati thabiti ya kulinda usalama wa waandishi wa habari kwa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara juu ya usalama na kuwapatia vifaa vya kuwatambulisha, kwa mfano press jackets na vitu vingine. Tisa, nawasihi pia mtumie kongamano hili kama wadau muhimu kupeana elimu, kubadilishana uzoefu, kukosoana kwa staha na kuweka mikakati ya kuendelea kuimarisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, Watanzania wote kwa pamoja tutaendelea kuwa na ulinzi na usalama wa kutosha, wakiwepo waandishi wa habari.